Ya hebwana, karibu tena katika channel ya Tino la Diva. Hebwana, leo nataka nikupe makala fupi ambayo inakuelekeza jinsi ya kuandaa tendo ama kumwandaa mwanamke bila papara. Hebwana, wanawake wote duniani hawapendi kuingiliwa kwa haraka haraka. Wanawake wanapenda utulivu na utaratibu kitandani, wapate maandalizi mazuri hadi watakapoanza kuseksi. Ya hebwana, usimvue chupi ya mwanamke haraka haraka kama hujamuona bado hajanyegeka, yaani unahisi kwamba udemu hajanyegeka, usikimbilie kumvua chupi bwana. Unachotakiwa ukifanya cha kwanza, chezea kwa kumnyonya shingo, mtekenye tekenye masikio kwa ulimi, nyonya lipsi zake, shuka taratibu katika chuchu zake, zinyonye taratibu. Wakati unaendelea, ingiza mkono wako katika chupi yake, chezea kisimu, ingiza na kidole ndani ya kei, sugua sugua kwa ndani. Hapo kuna siri ya utamu wa mwanamke, pakune kwa kidole, huku ukiendelea kunyonya chuchu zake na lipsi zake. Wakati huo mwanamke inabidi uchezee mshididi hivyo bwana. Bwana, hiyo ni shoti bwana. Lakini pia unaambiwa mwanaume endelea kumchezea mwanamke mpaka unapohisi pumzi za mwanamke zinabadilika, zinapanda kwa kasi. Usiogope, hizo ni nyege zimeamka. Sasa unaweza mvua chupi, na kama anapenda mnyonye kei au sugua kisimu kwa kichwa cha Juice Kafiri. Unakuwa unatisha sana. Bwana, mimi naomba unifollow kupitia channel yangu hapo chini hapo, bonyeza subscribe, lakini pia unaweza kunicheki kupitia Instagram yangu natumia Tino la Diva, unakuwa unatisha sana. Homeboy JR katika Facebook page yangu. Unakuwa unatisha. Bwana, nimeondoka na biti ya Bakora kwa sababu mimi ni mpenzi na mfuatiliaji mkubwa wa muziki wa Singeli, ndio maana napenda sana kuondoka na biti za Bakora. Ya bwana, bwana, unaweza kunicheki kupitia nambari yangu ya simu 0629813080. Unakuwa unatisha sana. Bwana, siku moja moja bwana tunawekea na vitu kama hivi kwa sababu unajua tena mahusiano, una pesa inabidi ukamie show bwana. Wenyewe tunaelewana bwana, ugaigai